So guys, on Friday, yeah, hii Friday ya last week, hiyo Friday ndo ile kesi ya Kanyari na Tash ilikuwa iendelee hiyo siku, but haiku happen, so ikaahirishwa mpaka Monday ambayo ni leo. So leo wanarudi kotini juu ya nani? Juu ya Sky. Pale Kanyari amesema wanarudi kotini tu juu ya nani? Juu ya Sky. Haja mention Dani anywhere, so that means Sky is the problem, na Sky ndio anahangaisha babake kabisa. So mahali imefika sasa, mahali imefika Kanyari sasa anapaswa afikirie vingine juu sasa mtoto ile shimo anaenda kumweka atajitoa tena. So kama kweli like hao watoto wanapenda Kanyari, eh? Angeenda wachukue and then warudi tena wafuate ule mwanaume, hmm? And you guys, wao wakitaka kitu, wakitaka shopping wanakuja kwa Kanyari, anawafanyia shopping and wanarudi wapi? Wanarudi kwa ile nyumba, hmm? Ama saa zingine unasikia mtoto akisema tumepelekwa out na daddy, tuko tunaenda out ama tunaenda shopping kununua kitu fulani. Ile pesa inatumika pale ni ya nani? Ni ya ule Kanyari. So hamuoni like huyu mtoto like tuseme ni kutumia babake vibaya, anamtumia, ha? Hatukatai babake ako responsible, babake anawapenda, but hey, kuna upendo ingine unaweza penda mtu hata wewe mwenyewe uone mahali imefika sasa. Hapana, imekuwa too much, anakudharau, aoni kama unamsaidia, like aoni maana yote kwa maisha yako, hmm? Like aoni ile kitu unamfanyia kama ni ya maana, unaona? And that is Sky now na Kanyari mahali imefika. So sasa mimi kuna pia uko na maoni yako, mkuja mnitusi cause najua kuna wenye hawatakosa kurusha mawe. I'm ready for hizo mawe. So mimi kwa maoni yangu, kitu Kanyari anapaswa afanye, juu hao watoto wamekataa, wamemuonyesha that one ni kichwa ngumu, amewapigania hivyo vyote. Sky ni mtu mkubwa, Sky hata anaweza ona vile babake anang'ang'ana kumpigania, hmm? Angeona vile babake anang'ang'ana kumpigania, hata hii mambo ya kotini haingekuwa, hawange hata involve court pale kwa hii story yote. Hii ni kitu ingeishaisha kitambo sana. Huyu mtoto angeenda tu ambie baba, "Baba, we are coming. Kama unataka tuishi na wewe tunakuja." Hmm? But anaogopa kitu moja, kukaziwa. Kukaziwa ndio anaogopa. Anataka ile freedom yenye ule baba amekuwa, ule Tasha amekuwa akimpea. Hiyo tu. Ukifuatilia vizuri utapata ndio maana hataki kurudi pale kwa Kanyari. Cause tell me why, ile wakati Betty alikuwa alive, hao watoto walikuwa wanaishi vizuri sana na baba yao. Hakukuanga na ish ish, hakukuanga na maneno yote, hakukuanga na vita zozote pale. Hakuna siku tushaisikia oh, Sky na babake, oh, ama Kanyari akienda kuimba pale akisema ati amenyua kuna watoto wake. Hakuna. Hii kitu yote imetokea ile wakati Betty amepumzika, ndio mwanaume sasa ameanza kukatalia watoto. Ni nini hiyo yenye hataki ya watoto wajue? Ama ni nini anaendelezanga na ule mtoto yenye hataki watu hata wa familia like wakuwa wanaongea na watoto, hmm? Unajua ni kama anashuku familia wakiendelea kuongea na watoto maybe labda siku moja anaweza kuja kujua siri hiyo. Ni siri gani? Siri the same same thing. Hiyo kitu tu ndio ilifanya pia house help afukuzwe usiku saa 3 usiku afukuzwe. Huo house help amekaa na watoto kutoka wakiwa wadogo. Betty amekaa na huo house help after Betty amepasa amekuwa pale, but nini imehappen sasa saa hii? Sasa saa hii ndio wanaona ule house help si wa maana, ule house help sijui anawatumia vibaya, eh? Mpaka imefika mahali watoto wanaona house help anaweza waekea sumu, anaweza like, hmm? What is that? Ni nini? Huyu mwanaume kuna kitu anaficha, eh? Na hivyo mnaendelea kumtetea, hmm? Ile siku kitalipuka ama ile siku tu watakuwa tu na ka misunderstanding na huyu msichana Sky, ndio sasa ukweli itachipuka, and that time, hmm? Najua sasa nyinyi wote mtaturn against Kanyari, mtaturn against him, na mnaona hata yeye mwenyewe ametry his level best, amejaribu hadi koti. Si mlikuwa mnasema apeleke kesi kotini, eh? Mlikuwa mnasema vile anabembelezanga huyu mwanaume, hmm? Sorry for that. Eh? Mnasemanga vile anabembelezanga huyu mwanaume anapaswa kuwa ashampeleka kotini, eh? Lakini sasa ameng'ang'ana, but kwa ile tu bahati mbaya, kitu mbaya tu ifanyike Sky akuja expose huyu mwanaume na ikuwe huyu mwanaume pia yeye ametoroka ameenda, ni wote mtaanza kupiga Kanyari mawe, eh, ukufanya ukufanya. But saa hii sasa, saa yenye tunapaswa kuwa tunampea ile Ile support wengi wenu hamna mpe ile support. Wengi wenu mnasema au kazi yake kuhubiri, oh Sky na Dani hiyo ndio kazi anafanya, eh? Mimi naweza ambia Kanyari kitu moja, na pia nimeona watu kadhaa wanamuadvise. Tunajua anapenda watoto wake na hatukatai na hatutaki like oh, ni kudisown ama ni kucurse watoto wake ama nini, cause niliona pia watu wakimwambia, "Hey, hizo maneno unaongea unaweza laani watoto wako, wacha kuongea vitu kama hizo." But kitu moja, Kanyari anapenda watoto wake tunajua, but ile kitu anapaswa afanye, Tuone kama kweli hao watoto wataendelea kuishi na ule Tasha ama watamfuata. Kitu moja tu anapaswa afanye, akate hizo responsibilities zote. Si watoto wameamua kuishi na Tash, eh? Hakunanga wanaume wawili wanacoparent. Mimi sijaisikia wanaume wawili wanacoparent. Ingekuwa ni mwanamke, hata wakienda kotini angeambiwa hakuwa anatumia watoto support. But pale Betty hayuko, Betty hayuko. Betty ndo alikuwa anatumia ile support, watoto wanalipiwa school fees, but now that Betty hayuko, watoto wanapaswa kurudi kwa mikono ya baba mzazi. Eh? Akate hiyo majukumu yote, ikuwe ni school fees, ikuwe ni nini, shopping, ikuwe ni rent, kila kitu akate na anyamaze na afunge mdomo na asiongelele hata kuhusu hao watoto. Watakuniambia wale watoto watarudi. Hmm? Eh? That is the only dose. Hiyo tu, hiyo tu ndio ile sindano wanapaswa wadunge. Juu ninajua ule mwanaume bila hapendi majukumu, kama aliacha watoto wake hatakubali tena kujukumika kwa watoto wenye sio wake. Hiyo majukumu yote ikimlalia, atawaambia, "We mahali imefika sasa, mrudi kwa baba yenu." Imagine huyu mwanaume anapata hiyo nguvu, the audacity ya kuendelea kuishi pale ama kuendelea kumanipulate watoto, kwa anajua hata akiwaambia hivi bado pesa inakuja, yeye hakuna pesa yake inatoka kwa mfuko yake. Hmm? Ako very smart kabisa, anajua hakuna pesa inatoka kwa mfuko yake, so ako na time mingi sana na hiyo pesa yenye anapatapata huku kwa sijui nini, alishabadilisha akaunti ya Betty. Hiyo pesa anapata huko, hiyo ingine sijui anapata ya Sky ama ya nani, ndio sasa anatumia like kubembeleza sasa watoto, eh? Anawapeleka, anawabaia yeye, anawabaia yeye, ndio sasa wazidi kumpenda, ndio hata yeye ile kitu anataka aendelee kuikamua, eh? Kuisource tu pole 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 pole. Hmm? Kanyari ameng'ang'ana, na mimi ninasema mtoto akuwa ni pretender, akuwe tu anakuanga tu anajifanya vile anapenda babake. Hmm? 'Cause mimi nina imagine kama ungekuwa hivyo vile anaongeanga, "Oh, I love my baba," nini nini, angetesa babake vile amemtesa, 'cause hii ni mateso, hii ni kuhangaisha babake, hii ni kumtesa anamtesa. Mimi ningekuwa ni yeye hata asingekubali ifikie kotini. Kotini tuende tukasimame nini? Tuende tukasimame niseme nini? Hii kitu ningekuwa ni mimi Sky ningekuwa nishaimaliza kitambo. Na Kanyari ana issue na Dani, Kanyari ako na issue na Sky. Sky ni msichana. Sky kitu inaweza mfanyikia Sky, huyu mwanaume anaweza amua kumreplace. Eh? Achukue nafasi yenye mamake alikuwa na it's possible. Wenye mnasema, "Oh, wachaneni na hii familia." Mwa? Wacha ile siku kitu mbaya itafanyika. Sasa utaniambia kama sasa utakuwa umesaidia nini? Wewe utakuwa umesaidia nini? Mimi sina mambo mingi. Guys, let me know what you think and subscribe, like, share, comment. Tupatane kwa the next video. Bye bye.